Info Channel. Subscribe now.
Mimi naitwa Albert Makoe, mkurugenzi wa uendeshaji, yani operations manager wa project Tanzania Consumers Choice Award 2020.
Sawa, hongereni, mmefanikisha hili la kufanikisha hivi, lakini mliangalia nini sana sana katika kuweka nominees, lakini na tathmini ya shughuli ilivyokwenda leo, umeonaje?
Mawasiliano na makampuni kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri amezungumza kwamba tuboreshe zaidi katika kuwasiliana na makampuni, kuyaunganisha makampuni na kuhakikisha kwamba tunalifanya tukio hili kuwa lenye hadhi ya kimataifa, kitaifa na kimataifa. Lakini kitu kikubwa zaidi ni kuboresha tuzo hizi. Kuboresha maana yake nini? Kuboresha ni kuhakikisha kwamba unashirikisha wadau wengi zaidi, kwa maana kwamba wafanyabiashara, watangazaji, wasomaji magazeti, wauza nguo, yani tukushirikisha sekta mbalimbali katika kuhakikisha kwamba Tanzania Consumers Choice Award linakuwa tukio kubwa sana hapa Tanzania.
Sasa mwisho siku katika ushindani hiyo ama katika category atapatikana mmoja ndo atashinda hiyo tuzo hiyo. Na ni kipi hasa kilikuwa nguvu ya mtu kushinda? Ni zile kura za watu, huduma?
Nguvu ya mtu kushinda ni kura za wananchi, na ndio maana sisi tunaita Consumers Award, tuzo za chaguo la wateja. Hazina ujanja, kwa sababu kadiri wanavyopiga kura kwenye mtandao ndivyo mtu anavyopata kura. Kwa hiyo sisi kama Lavin International Agency kazi yetu ni kuratibu, lakini swala la upigaji kura ni swala la wananchi wenyewe ambao wanapiga kura katika mitandao. Na hakika ni wapongeze wa Tanzania, wamefanya kazi nzuri sana katika kutuwezesha na kulifanikisha hili la leo, na kura zao ndio ambazo zimeletea washindi na wale ambao hawakushinda leo.
Of course kuja ama kutokuja kwa yule ambaye amekuwa nominees ni matakwa yake yeye mwenyewe, lakini hiyo haikuwavunja nguvu kwa sababu baadhi ya watu hawakuwepo hapa, hata wengi wameenda wakilishi kuchukua tuzo.
Imetupa moyo sana. Imetupa moyo kwa sababu gani? Kama hakuja pengine alikuwa na sababu ya muhimu. Sisi tuna imani kwamba kwenye kitu kizuri ambacho kinatengenezwa na Watanzania, hiki ni kitu cha wazawa na kitu ambacho kimetengenezwa na wazawa, na ni kitu ambacho kama alivyosema naibu waziri na kama hata walivyosema wakurugenzi wengine wa mabenki na mashirika makubwa kwamba tukio hili litakuja kuwa tukio kubwa sana Tanzania. Kwa hiyo kwa yule ambaye hakuja, pengine kwa bahati mbaya, basi tunategemea kwamba mwaka kesho atakuwepo. Lakini pia salamu atazipata. Kuzipata kwa namna gani? Kwa sababu ni lazima kama ameshinda hakufika, tumpelekee awadi yake, tumpelekee tuzo yake ofisini kwake ili ataipokea. Na kuna wale wengine ambao rafiki zao au ndugu zao au jamaa zao wamewapokea. Kwa hiyo mimi na imani kwamba hii haituvunji nguvu, lakini inatupa moyo zaidi.
Tuzo zimeambatana na nini? Na cheti ama kulikuwa na kiasi cha fedha hivi kidogo?
Tuzo zimeambatana na zawadi nzuri. Zawadi nzuri ni pamoja na cheti cha ushindi, lakini pia tumepata ile sijui niiteje, kwa sababu fedha hapana, tuzo hutoi fedha, unatoa kitu ambacho mtu atabaki na kumbukumbu nacho muda mrefu, yani trophy.
Natoa kidogo fedha hiyo.
Trophy ni nzuri, trophy zimetengenezwa kwa hali nadhifu, trophy zimetengenezwa vizuri. Kwa hiyo sisi kama waandaaji tumeridhika na tumejiridhisha, na kwa hakika watu wameridhika, kwa sababu ilikuwa ni tukio la mara ya pili tu kwa Tanzania ukilinganisha na matukio mengine makubwa, na zile sifa ambazo tumezipata sisi zisitutie kuvimba vichwa, bali zitutie moyo wa kufanya kazi na kuongeza juhudi zaidi katika kutengeneza tukio lingine la mwaka kesho. Mwisho wa tukio la leo ni mwanzo wa kutengeneza tukio la mwaka kesho.
Yupo mshindi mmoja pale alisema si kwa sababu nimeshinda, kwa sababu ni mdhamini. Hawa wadhamini walioingia huko afu wapo kwenye kategori hiyo, hamkuwa na mashaka kwamba italeta ukakasi kwa sababu mdhamini afu asishinde?
Mtandao au kura za wananchi hazina ukakasi, na sisi hatuogopi kufanya kitu kwa sababu tumefanya kitu ambacho hata kesho kihitajika ushahidi kipo kwenye mtandao na kina ushahidi wake. Kwa hiyo kama mtu kashinda kwa njia halali, kwa nini tuogope? Kwa nini tuhofie?
Hatuna hofu kwa sababu kitu kilichofanyika ni cha halali na kitu ambacho sisi hatuwezi kuogopa kwamba yeye ni mdhamini wetu, kwa hiyo tumuondoshe katika kushiriki. Hapana, kwa sababu pia alitaka kushiriki ili yeye kujitathmini, lakini pia kuangalia ushindani katika biashara, lakini tatu kuboresha ile tathmini, huduma pamoja na ubora wa bidhaa yake.
Na kura zilikuwa ni za kwenye mitandao tu ama hata za SMS nyingine?
Mitandao pamoja na magazeti ya serikali, Daily News na Habari Leo. Ndio.
Hongera sana, ni tukio kubwa, tuzo zimekuwa chache sana. Hii imeleta hamasa kubwa sana. Mwakani tutegemee nini maboresho hivi labda?
Maboresho, tuzo nyingi zaidi, makampuni mengi zaidi, matangazo makubwa zaidi nchi nzima, lakini hakika tutashirikiana na vyombo vya umma, TBC na watu wengine tutashirikiana nao, lakini pia mitandao ya kijamii ambayo hasa hata mwaka huu nimechukua jukumu lake na kutufanya tufike hapa tulipo. Na nawapongeza sana waandishi wa habari wote Tanzania nzima, wa vyombo vya habari, wa mitandao online na vitu kama hivyo.
Taasisi nyingi lakini za serikali kama hazikuwepo kwenye ushindani, ilikuwa ni mlimziacha nje. Nyingi zilikuwa ni binafsi tu hivi.
Hapana. Nadhani umesikia mabenki ya Posta ilikuwepo, CRDB Bank ilikuwepo, na mabenki mengine ambayo serikali ina hisa. Unaona, kwa sababu sio kila benki, karibu mabenki yote serikali ina hisa. Unaona, kwa karibu mashirika ya Vodacom serikali ina hisa, mashirika ya simu serikali, mashirika mengi yana hisa. Kwa hiyo mimi nafikiri tumeshiriki, lakini nakubaliana na wewe kwamba ni wajibu wetu sisi kama waandaji kuhakikisha tunashirikisha mashirika ya umma, vyombo vya umma, vyombo vya dola, mashirika ya serikali na serikali yenyewe kuhakikisha kwamba wigo mpana unakuja katika Tanzania Consumer Choice Awards 2021.
Hongera sana mzee, shukrani sana.
Asante.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.